Guys, welcome back to our YouTube channel ya Kamacha and Mama Gift. Tunawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo, si tuko wazima, tumeamka tena, tumeshinda salama na bado tumesema lazima turudi kuwawekea ukweli yote kamili katika meza. Wenye ambao bado mnasema kana kwamba bado tuna act, bado tunaleta mambo ya uongo, ni sawa, lakini sisi tumeamua saizi kusema ukweli yote juu mlituita mkatuambia tukuje tuambie ukweli yote, na sisi tumeamua huu mwaka tutembee na ukweli yote, na kama ni vipindi tutaambia sasa tuko na kipindi yenye ambayo tunataka kuanzisha, tuendeleze kipindi yenye ambayo tutaendeleza, lakini kwa saa hii ni wakati wa kuweka ukweli yote kwa meza. Tukimaliza na ukweli sisi hatuna shida, tutaendelea kama kawaida, lakini ukweli lazima mjue ukweli, lazima ukweli iwekwe kwa meza. Mama Gift, salimia watu.
Kweli kabisa. Hamjambo watu wetu wa nguvu. Ni mengi imekuwa ikitendeka. Kitu ya kwanza si tunaomba msamaha kabisa kabisa. Wengine wetu tulikuwa tunajua chenye tunafanya, wengine wengi wetu hawakuwa wanajua chenye wanafanya. Na wakati uliona hii mambo imeanza kuharibika, tulianza kutaka kusema kitambo.
Ukweli.
Na hatukutaka kuchomea je. Lakini tumeona imetuadhiri pakubwa sana mpaka na famili zetu. Zimetuadhiri pakubwa. Sasa tungeomba msamaha na sisi tuweze kuwaelezea venye kulienda, juu hata sio nyinyi wenyewe mtaathirika, kuna wenye wanakuja na wataathirika kwa hizi vitu.
Ni ukweli. Kuna watu wataadhirika.
Juu kitu moja nimekuja kuona, mna trust sana kitu yenye mnaona. Na niliwaambia nitawaambia mimi ni nani, lakini sio saa hii. Lakini mimi ni Mama Gift. Hizo vitu zingine nitakuja kuelezea mimi ni nani. Na Albana si bwana yetu.
Hiyo nayo ni ukweli, Albana si bwana yetu.
Yeye ni baba Irene, msichana wake anaitwa Irene, na mimi ni Mama Gift.
Wacha tutawaambia tu ukweli yote, juu sasa tuliamua kuweka tu ukweli yote tubaki tukiwa huru, ama ni aje?
Ni kweli.
Hakuna haja tuendeleze tu kuwaficha, tuendeleze tu kuwaambia. Wacha tu niwaambie, hata tukiendelea kukeep hiyo secret, hata ndani yetu pia sasa hatunangi amani. Venye tu tuliwaambia, venye tu niliwaambia hapo, nikaambia tu Watchdog ukweli wangu, nikamwambia nyewe mimi nilijuana na Je, alikuwa mpenzi wangu. Kama sio mimi, Mama Gift angejua Je, Albanas angejua Je.
Singemjua. Yes.
Lakini na mimi kuwajulisha hawa, sisi tulijua ni kitu cha kufanya nini, kutusaidia. Sisi tulikuwa na talent zetu, tukijua tutafanya kitu yetu itusaidie. Lakini bado wengine mko hapo bado mnasema hiyo ni uongo, bado mnaongea vibaya. Mimi sina shida na hiyo. Nyinyi mseme hiyo ni uongo. Lakini nawahakikishia na nawaambia ukweli, mandugu zangu, madada zangu. Wewe bado uko huko naamini unasema tu Jeni namwekelea. Unasema tu bado Kamacha na act. Utakuja kujipata pabaya. Uniambie tena I wish ningesikiza Kamacha. I wish ningesikiza mama nani, Mama Gift. Juu sasa tumeamua kuwekea ukweli yote kwa meza. Hatutakuforce wewe ufuate hiyo maneno ambayo tunasema.
Kweli, ni kweli.
Hatutakuforce. Venye pia hujatuforce kuja kukuelezea ukweli. Pia sisi hatutakuforce. Ile kitu yenye iko, wakiona tunasema ukweli, wakiona tunasema uongo, ni sawa. Mama Gift, usituliwe na mtu yoyote, as long as kwa roho yako utabaki umesema ukweli.
Nimesema ukweli. Niliona mwingine amesema hapo Team Gulf sisi kusamea ni mbinguni. Haina shida, bora sisi tumesema ukweli wetu na wenye tumekosea wametusamea already. Kuna wenye wametusamea, wametumia message, sisi tumewasamea juu tumesema ukweli na wanaamini. Juu ukisema utatuamini, utaamini nani? Si ndio tuliact ama ni wewe?
Sisi ndio tuliact.
Eh?
Sisi ndio tuliact. Mimi ndio nilikuwa pale nikipigwa na Albanas.
Yes. Yes.
Mimi ndio nilikuwa napiga Albanas. Mimi ndio nilikuwa wapi pale.
Hapo.
Lakini kama unataka kusema mimi ndio ninadanganya, ni sawa basi. Mimi nilikuwa starring wa kipindi.
Ni kweli.
Tulikuwa starring za vipindi.
Kipindi ilikuwa kati yangu na Kamacha. Si Albana angekufa na tutafute mwana mwingine tuendelee, lakini hakuna venye Kamacha angekufa mimi nikufe, you see ndio tulikuwa starring wa movie.
Kwa hivyo halafu
Kwa hivyo ni vizuri mkubali venye tunawaambia.
ndio maana waliona Masi alikuja akakiti tu siku zake mbili tatu, yeye akapotelea.
Akaenda.
Lakini kipindi yetu hakukuwa na kukufa. Ndio tungewaambia Masi amekufa, lakini tukasema hapa hapana.
Hakukuwa na kukufa. Amekufa. Hapana.
So mnafaa mshukuru kama tumeleta hii ukweli yote kwa meza. Sasa hii guys, leo tunataka tushare na nyinyi story ya Bella. Bella kidnapping.
Yeah, kidnapping.
Wacha niwaambie guys, haki yenyewe tunachukuliwa, mnabebewa ufala. Guys, mnabebewa ufala na sisi tumeona tutakuwa tunaambia truth moja mpaka 10 ziishe.
Ziishe.
Leo tunaambia ya pili. Bella hakukidnapiwa. Muamini msiamini, Bella hakukidnapiwa, na kama ninadanganya, ndio huyu niko mzima. Je, anajua penye anaweza nipata? Bella anajua penye anaweza nipata. Wengi mafans wanajua penye wanaweza nipata. Kama ninadanganya Bella alikidnapiwa na saizi nikapa nageuza story, Mungu anione. Mama Gift, unajua hao kwenda kwa Je kushuhudia.
Yes. Mi sikuenda kwa Je. Mi kabla ifike hapo tulikuwa tushakosana, tulikuwa tunaongea.
Mimi nilitoa na miguu zangu mbili.
Na nikakwambia uende uangalie.
Kabla sijakwambia, unaona venye nilikupigia simu nikakwambia nimeona kwa mtandao ati Bella amekidnapi. Mimi kama mzazi nilifeel.
Ukaenda.
Nikapigia nini? Nikakupigia, wewe ukaniambia uko nyumbani.
Yes.
Ukaniambia nihakikishe niende nifanye nini?
Uchunguzi uone huo mtoto na je venye anaumia.
Nione. Yeah.
You see, tuliamini ni ukweli, hata sisi tulikuwa tunajua ni ukweli.
Sasa mimi nikatoka hapo nikapigia mother in law. Venye nipigia mother in law ambayo ni Mama Rubanas mwenye tulikuwa tumefake. Huyu mama tulikuwa tumemfake. Sio Mama Rubanas. Tuseme ukweli, si Mama Ruba, sio Mama Rubanas.
Yes. Si Mama Rubana.
Mimi nikapigia Emily simu, anaitwanga Emily.
Yes.
Emily akaniambia, "Guy, ebu acha nikuje tukutane Doni twende."
Twende.
Mimi nikamwambia penye alikuwa anaishi, alihama, nimeenda huko sijampata. Ndio Emily akaniambia twende kwa ule pastor penye ambapo tulikuwa tunakutania. Huyo pastor alikuwa anaitwa Pastor Sami. Hapo kwa Pastor Sami, so nakumbuka hapa nilikuwa tunaenda tunafekisha, anatuombea.
Yes, pale Tasia kwa ndege ukiingia hapo.
Anatuombea, anakuwa mkali kwangu nisiharibu ndoa yako.
Nakumbuka vizuri sana.
By the way, pia pastor tuseme hata ni actor.
Hata yeye ni actor.
Pastor ni actor by the way.
Na akitaka tunaweza endelea tu.
Na pia pastor ukitaka tuendeleze hii kipindi as long as utatoka kuambia Wakenya ni ukweli tuliact, pia ujikubali tunaweza form kipindi kingine tuendeleze, lakini watu wajue ni acting.
Hii ni acting. Hii ni acting. Yeah.
So pastor Simi tukafika pale na Emily mwenye tulipata hapa alikuwa ni Syombua.
Yes.
Na hiyo siku nilikuwa nimefungua channel yangu yetu.
Channel. Nakumbuka vizuri.
Sasa mimi nikafika hapo pastor akatoka nje. Ndio tulimwambia tumepata kwa mtandao, je, bibi yake amekidnapiwa. Pastor akasema ni ukweli, bibi amefanya nini?
Amekidnapiwa.
Amekidnapiwa. Mimi sasa na Emily ambaye ni mother in law wetu nikakuwa na uchungu sana. Mother in law akakuwa na uchungu sana, lakini Syombua tulimpata wapi?
Hapo.
Pale. Kumbe Syombua na Je na pastor walikuwa wanajua chenye wamepa.
Wamepanga.
Pastor alitoka tu nje kidogo akajifanya anaongea na Je, alafu akasema tuendeni kwa Je kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Mimi nikamwambia nimekuja na ka shopping kidogo, twende tu tumpikie juu najua hata labda akuli. Juu ako peke yake, najua hii stress yenye ako nayo sasa ya bibi kukidnapiwa na mtoto. Mtoto alikuwa ni mtoto wa brother yake huyo Linet. Sio mtoto wa Je huyo.
Linet ni wa brother yake.
Huyu mtoto ni wa brother yake. Mwamini msiamini, huyu mtoto ni wa Joshua.
Hata nimeona mwingine anasema alianza kushoot akiwa mdogo.
Huyu mtoto ni wa Joshua, na Joshua huyu ndio first born wake, na wako na katoto kengine ka second born. Mwamini msiamini, na kama mtatuamini sijui mtawahi kuja kuamini kina nani.
Mtoto wa Jane ule amezaa. Na ule mwenye alitoka first born ya Jay
Mtoto wa Je ni ule angekuwa ile mimba yangu yenye ilitoka 20 ya 2021.
alikuwa kati ya Mganda na Mkenya. Yule alitoka. Alafu wa pili ni huyu Bella amezaa. Sasa mtuelewe tafadhali.
So mimi nilifika kwa Je na nikaingia kwa hiyo nyumba nikiwa mimi, Pastor, Madhanilo, Syombua. Mimi nikafika pale nikamwambia hata wacha nipike chakula.
Chakula.
Tukaingia jikoni tukapika chakula. Kusema ukweli, ile kisu yenye mliona makidnappers wako nayo, hiyo ndio kisu yenye ambayo nilitumia kupika nini?
Kukatakata kitunguu.
Kukatakata kitunguu. Mimi sitawadanganya. Hiyo kisu ndio nilitumia kufanya nini? Kukatakata kitunguu.
Kitunguu.
Mimi nikimaliza kupika, Moha alikuja wakiwa na Je
Yes.
na skodi kubwa, wakiwa na makamera, venye wanakuanga na vijana wa kuwachikia nini makamera.
Yes.
Wakaingia, so venye waliingia bakaendelea tu bado kuficha kana kwamba amekidnapiwa juu ameniona hapa hapo na madhana hawajatuelezea ukweli.
Kweli.
Sisi tukaanza kukula chakula hapo tukilia tukijua tu ni ukweli. Akamaliza akatusindiki. Juu mimi Je anakuanga mwoga kwangu sana. Ndio maana hata alikuwa anakuambianga vitu zingine msiniambie juu mimi nalopo.
Tusikwambie
Alafu tena akati alikuwa na uoga juu nilikuwa nimemwambia nimemwombanga tufungulie channel, akafanya nini?
akakataa.
Akakataa. So venye alijua nimefungua channel. So alikuwa na uoga kama cha asijue kitu yangu juu anaweza fanya nini?
Kutoboa siri.
Kutoboa siri. So
Na by the way, hata ukifungua channel, Si tulikuwa tuendeleze tukiwa wa kweli.
Eh.
Lakini je, akakuita akakuomba, Moha akakuita, ule kijana mwingine akakuita akakuomba.
Eh.
Mimi nakumbuka wakikuja pale job kwako wakikuambia, "Aki Kamacha usilipue."
Baka
Ukawaambia sitalipua.
Mimi nikaambia sitalipua.
For now uliwaambia for now sitalipua.
Yeah.
Na hiyo ikaisha hivyo.
Na mimi nikamwambia bora mtu asiwahi nikosea, na mimi bora mtu asiwahi kula shilingi ya mtu aniwekele. Aniwekele. Mimi nikamwambia sina shida na nyinyi. Na nikamwambia hata stori zote hata za Uganda mimi sina shida na nyinyi. Na nyinyi. Mimi muendeleze kazi ye. Mimi nimefungua channel yetu, mtu wache tuendeleze channel yetu.
Yes. Yes. Nakumbuka vizuri sana.
Sasa hiyo siku nikapigia John, nikamwambia John, mbona Bella amekidnapiwa na wewe hujaenda kuona nani? Kuona je? John akaniambia Kamacha, nimesumbuliwa na masimu sana na watu bakiniambia kwa nini nisiende kuona nani? Kuona je na bibi yake amefanya nini?
Amekidnapiwa.
Amekidnapiwa. Lakini John akaniambia kitu moja, Kamacha, sijiamini je. Nikamwambia kiwoye, nilikuwa kwa hiyo nyumba hadi mimi ndio nipeleka kitu ya kukula, ije bibi yake amekidnapiwa cha ukweli. John alicheka akaniambia Kamacha, sitaki kujiingiza kwa hiyo hata niita aje.
Maneno.
Akaniambia hata sasa naona ananipigia masimu zake, lakini siwezi fanya nini? Siwezi enda hapo napo, sitaki kujipata. Nikarudi nikajiuliza, Mama Gift, how comes John ameniambia hivi na hivi na hivi?
Mpaka uliniita ukanielezea venye John amekuambia.
Nikakuuliza, je, ameniambia hivi na hivi? John ameniambia hivi na hivi. How comes Je Media anaweza kuwa ameniambia hataki kujinvolve kwa hiyo story na wamekuanga na Je pamoja.
Pamoja.
Nikakwambia hapana Mama Gift. Mimi nitaamka asubuhi na mapema niende wapi? Kwa Je. Nikifika kwa Je tumsaidie kufanya nini? Kutafuta. Acha nijitolee hata kama ni leo tu. Twende tutafute. Kwanza nilipitie Embakasi. Nikapata hakuna ripoti amewaandikisha.
Kweli. Hiyo ulinielezea kabisa kila kitu, ni kweli.
Mimi nikarudi kwake asubuhi. Kumpata mimi kugonga mlango, mwenye alinifungia mlango alikuwa ni Bera. Bera ndiye alinifungulia mlango, nikawapata huyo ni Bera, huyo ni Siombua, huyo ni Je na huyo ni Moha.
Na vijana wake.
Bakiwa ngapi? Waine na mavijana wa kazi wa kubeba makamera. Bera mimba ikiwa huku. Kumbe Bera anakuanga amefungiwa kwa nyumba, mkiambiwa amefanya nini?
Amekidnapiwa.
Amekidnapiwa. Mimi penye niliingia hivi, vile wako bana ni expect kukua kama nimeku. Na hata hiyo mlango ndiye funguliwe, alikuwa anangojea brother yake ambao ni Joshua, alikuwa amemwambia akuje waende washu.
Washu.
So hakuwa ana expect kama kuna mtu mwingine kama mimi naweza kuwa kama naenda wapi hiyo masaa.
Hapo.
So penye alifungua mlango aliniita tu Joshua. Huyu ni Bera sasa. Kuangalia ni nani?
Kamacha.
Nikamachia. Sasa juu nilikuwa nimeshamuona, hakuna vile sasa hakuwa na otherwise.
Hakuwa na otherwise.
Mimi wakaanza kuniomba msamaha, mimi wakaniambia tu tafadhali Kamacha tunakuomba.
Yes.
Wacha hii ikuwe siri, wewe ndio umefanya nini? Umeona hii story. Hey, Mama Gift. Mimi mwenyewe akaniomba msamaha, pastor akaitwa, pastor akuja akaniomba msamaha.
Na wacha niwaambie.
Pastor akaniambia hii mambo nifanye nini?
Unyamazie.
Ninyamazie. Na ninyamazie. Huyu ni kijana anaanza maisha na nataka alee familia yake. So naona bibi yake karibu kujifungua.
Yes.
Mimi nikaangalia nikaambia pastor, mimi ni sawa as long as mimi siku moja msije mkasema
Na hiyo ndio maana Jay hakuchangisha kwa ya Bella. Nataka muelewe kitu moja. Mkumbuke kwanza Jay hakuchangisha kwa Bella. Venye alianza kuhuzunika juu alijua watu wanakuanga na sympathy hapa. Watu walianza kumhurumia. Watu walianza kuomba namba, watume pesa. Watu ndio walianza. Juu hakutaka kuonekana kama anachangisha. Si ndio? Lakini yeye njia tu ilikuwa tu ya kuchangisha.
Alafu alikuwa na uoga juu nilikuwa nimeshamuona, ni kama alikuwa anadhania nikijaribu kuingia live niseme nachangisha pesa ya Bella, ni kama Kamacha anaweza ambia mtu yoyote akuje afanye nini?
Akuje.
Ayaribu. So wakatumia ile njia ya huruma, mnawahurumia.
Yes.
Sasa ile kitu yenye ilinichekesha ni ile siku yenye ambayo ati wameitishwa pesa ati wapere kwa kidnappers.
Wapeleke.
Lakini acha tu niwaulize guys, hata nyinyi saa zingine tukue tu serious. Tuseme tu ukweli. Mama Gift sasa hivi amekidnapiwa.
Yes.
Yaani paka kidnapper huyu ni mzuri aje paka ananiruhusu nikuchukue video, nimchukue video penye anakutesa. Alafu hiyo mwezi watu walikidnapiwa, unakumbuka?
Walikidnapiwa mpaka yenyewe nakumbuka ukiniambia na venye tumesota si nikidnapiwe.
Paka nikakwambia Mama Gift.
Nikakuuliza hii unono yangu utanilisha?
Juu sasa nilikuwa naona kila mtu wa YouTube wengi wao wamefanya nini? Wanakidnapiwa. Paka nikakuuliza guy, my YouTubers wanaenda kuisha kwa kukidnapiwa. Mama Gift sasa hao kidnapiwe sasa.
Hata mimi nikutafute.
Nikakumbuka ile wakati ulijificha ati umeshikwa siku 3.
We.
Penye tulisota juu, sasa hakuna kwenda mahali.
We. Aki.
Sasa nitaenda kazi na umeshikwa.
Sa hiyo jama niambia nijifiche nisitoke kwa nyumba nisionekane.
Na hatumi pesa ya chakula.
Eh? Nikaa hapo ati mimi nimeshikwa niko jela. Na nyinyi sasa hiyo mnaamini niko jela. Mnaamini niko jela. Na sasa hiyo nikapo tu na yeye. Nikapo tu na yeye. Wacha tu niwaambie Bella hakukidnapiwa. Ukweli kama tunaongea uongo, Bella hakukidnapiwa. Hata hiyo hospitali yenye ambao wanasema ati alipelekwa baada ya kupatikana, hizo vitu zote zilikuwa ni uongo. Mliona magari Mombasa Road venye zilikuwa zinakimbizwa sijui zinaenda kutafuta nini. Wacha tu niwaambie, mtu bibi yake amekidnapiwa, uko na hiyo time ya kuchukua video, uko na surely
Pia unaweza gongwa kichwa, wewe ni mjamzito, umegongwa kichwa unafaa kufanyiwa surgery.
ati
Na baada ya siku 2 mko expressway mkicheka.
huko mkicheka.
Eh?
Guys, hao watu walikuwa wanataka tu wapate kakitu ka kutembea nako. Yaani walikuwa wanataka warudishe ile kapesa kao kenye ambapo mlikuwa wametumia. Na hao kapesa bado kalikuwa kametoka kwa nyinyi tu kupitia kutoka kwa Ayubu, kutoka kwa
Walitumia na nini pesa? Na hakuna pesa walikuwa wametumia, walitumia kufanyia nini?
walikuwa wamenunua gari. Unaona Bella kukidnapiwa, je, alikuwa amenunua gari.
Na walikuwa washanunua gari, yeah.
Unaona hii kipindi ya Ayubu. Unaona hii kipindi ya Syombua.
John.
Hapo kuna John. Hapo kuna anaitwanga ule Victor Kalao.
Victor Karao, Karao.
Kwanza nilikuwa tu nikikumbuka tu Victor venye nampatanga tu pale kwa gym akiinua chuma chuma jua kali.
Sorry.
Ninasema woi.
Aki akiwa ana hustle tu hapo kwa gym apate 50 bob.
Saa hiyo mimi ninasema we. So guys, sisi si ati tunataka kuharibia je jina. Yeye ndiye ametuharibia jina. Na tutawaficha na tutamfurahisha na sio tuko hapa kujifanya sisi ni wazuri. Ni ile tu tumesema tuambie ukweli.
Hata nyinyi wenye mko hapo ng'ambo mmetoka hii Kenya, mnajua mnajua tu kitu inaendeleanga hapa Kenya.
Hey.
Mnajua hapa Kenya hata mtu kuingilia kuuza madawa za kulevya ni mara hiyo hiyo.
Ni mara hiyo hiyo.
Kwa hivyo msianze kutulaumu ati juu mmeenda huko majuu mwanze kutulaumu ati tunafanya hivi tunafanya hivi. Eh? Sisi tulikuwa na kazi zetu, lakini biashara zikaanza kutingi, tukaona yenyewe hapa tunaweza faulu.
Mimi ninawaambia ukweli kamili. Hii ni bendera yetu ya Uganda. Hii ni bendera ya nchi yangu. Hii ndege yenye ikapa ni Crested Crane. Inamaanisha amani. Ndio unaona venye imesimama hivi, mguu moja iko inasonga mbele. Which means Uganda inaendelea mbele. Kwa hivyo mimi as a Ugandan ninafaa kuambia ukweli. Mimi ninataka amani na nataka kusonga mbele. Sitakubali muendelee kudanganywa. Mimi je, ninajua anapiga tu vipindi zake na sijamkataza kupiga vipindi.
Kitu ingine Kenyans, mtu akiwa kwa shida akilia ndio mkiona mtu analia ndio mnapenda kusaidia. Lakini mtu wenyu akwambia amefungiwa nyumba, wewe saidia kazini yako amefungiwa nyumba.
Hawawezi.
Lakini ukiona pale Mama Gift napiga nduru ndio utatuma pale pesa. Tuache kupenda kujionyeshana, tusaidie kwanza watu wetu. Mlinisaidia na sisi ongei vibaya, lakini chenye hata mimi mwenyewe tunafurahia sana kuona saa zile mtu ameumia, mtu ako na vidonda, ndio tunasaidia. Tukiona mtu, lakini wewe unasahau kuna ni jirani yako hapo hajakula, kwanza saidia huyo jirani yako kwanza.
Unajua shida yao, wacha tu nikwambie, hiyo sio makosa yao. Unajua kama ndugu kama dada akishaona Mama Gift yuko kwa shida, hata yeye anaguzwa.
Na ni shida amepitia yenyewe.
So wakati ambapo walisikia Bella amekidnapiwa, yenyewe najua walikuwa wanaona ile kazi yenye Jehu anafanya kusaidia venye sasa alituleta kwa platform.
Anafanya.
So watu waliona yenyewe huyu kijana anafanya kazi kazi mzuri.
Alifanya vizuri kusaidia. Na mlifanya vizuri kusaidia na kuonyeshana mko umoja. Lakini chenye mlifanya, mlitumika vibaya. Tuliwatumia vibaya.
Lakini ilikuwa uongo.
Ilikuwa uongo.
Bella alikuwa kwa nyumba. Bella hiyo siku nilienda nikampata akinifungulia mlango, tulikula lunch na yeye na tukakaa hapo na akaniambia atoki bedroom. So hapo ilikuwanga tu Bella atoki. Bella alitoka hapo after kama alitoka kwa hiyo nyumba kama anaenda kuzaa. Alipatikana yani baada ya kile kitu apatikane kama karibu kufanya nini?
Kwanza
Juana tukiwa kwa hiyo nyumba kama amejificha, tulikuwa tunahesabu masiku zake za kufanya nini? Za kujifungua.
Yes.
So bakasema cha tuharakisha hii kitu apatikane haraka, asije akajifungua kama baada hajapatikana.
Ako kwa wakora, sifungulie huko.
Ndio mliona baada ya kupatikana alifanyiwa baby shower. Nyinyi mkidhania tu kumbe alikuwa anatafuta pesa baby shower, akafanyiwa baby shower. Ya, akapelekwa maternity akafanya nini?
Kaza.
Akajifungua.
So nini nyingine tena mnataka? Kidnapping ya Bella ilikuwa ni uongo, nilishuhudia na nilishuhudia.
Ilikuwa uongo.
So mimi hata nilikuwa naona tu mkilia hapo tu machozi tuchafu, mnalia woi woi, kazi mnatuambia mama Kamacha, mwende muone Bella anaendelea aje. Tunashindwa sasa tutawaambia nini?
Tuambia nini?
Tunashindwa juu. Je, kazi yake ni kushinda akinipigia masimu kila saa. Kamacha tafadhali ninakuomba, hii mambo isikike na mtu yote, hata Mama Gift usimwambie.
Yes.
But finally sema julikana.
Imejulikana, iko wazi.
Iko wazi, tuseme tu ukweli. Bella hakukidnapiwa na nilikuwa hapo, mliniona vizuri kwa Bella. Mimi nawaambia Bella hakukidnapiwa. Hakukidnapiwa. Bella alikuwa kwa nyumba na hata akijificha huyo mtoto Linet kwa hiyo nyumba hakukuwa Linet, alikuwa kwa wazazi wake.
Na wenye wanasema tulikuwa pamoja na Jay, tulikuwa pamoja naye. Lakini tumeamua kusema ukweli. Juu kama hutaki kusikia ukweli, kuna mtu hapo anataka kusikia ukweli.
Hey, ni ukweli.
Eh? Hiyo imetuharibia mambo mingi sana hii mambo.
Sana sana sana.
Kama kuna biashara ilikuwa tumepewa kwa Gachagua, hiyo biashara ilipotelea kwa sababu ya hii ujinga tu.
Juu ya hii ujinga. Juu ya hii ujinga.
Sisi ni watu wa bidii na tunajulikana, na sisi ni watu tunajulikana mpaka na wakubwa. Lakini kitu ilifanya tupoteze biashara kubwa sana.
Juu ya kujifanya kuingizwa mahali penye ambapo tumeharibiwa jina. Tu niwaambie ukweli, Bella hakukidnapiwa, na kama kuna mtu anasema aliona Bella amekidnapiwa akuje tuingie live kama jana sema nawekelea. Tuingie live aseme ukweli Bella alikidnapiwa. Lakini hata hao maskari wanakuanga fake, wacha sasa niwaambie. Hao maskari wanakuanga fake, wote ninawajua. Na ndio naona wanawekanga maski wakati wa kwenda kufanya nini? Kuchika, ati wanaenda kuchika mtu. Hakuna askari aliyenichika akanipeleka polisi, venye mlikuwa mnaambiwa ati Kamachale wamewekwa ndani. Hakuna siku nilipelekwa polisi. Nilikuwa nakaa kwangu, nakula ninakunywa. Ndio mlikuwa mnaona nikikaa hata mimi siku mbili tatu nasikia nimewamiss.
Na sisi mimi na Kamacha tulikuwa tunawafunza tu juu sisi hatujapitia kwa ndoa zetu.
Natokelezea
Ama ushipitia kwa ndoa yako?
Tupitie nini?
Mimi sijailala njaa kwa mzee wangu, sijai kosa kitu mpaka venye alifikia kuniacha akakufa.
Huyu ni mjane. Huyu ni mjane.
Mimi ni mjane, mimi ni widow. Kwa hivyo Albanas ako na bibi yake, yeye ni baba Irene, mimi ni mama Gift.
Na mama Albanas mwenye ambaye tulikuwa tunamwambia kama Mama Albanas, Mama Albanas huyu sio Mama Albanas.
Huyu ni mama Angel. Allegation ni rafiki yangu wa miaka mingi.
Allegation ni rafiki ya huyu. Huyu ndiye alileta allegation kwa hiyo kitu. Emiri bado tuliletewa na rafiki yako, si ndio?
Ni rafiki yangu.
Ndio tuliletewa mother-in-law. Na mother-in-law wenyewe kusema ukweli, hiyo tutakuja kuambia story yake. Mtajua tu venye kuko. Tutaambia ukweli yote guys. Sisi hatuna ubaya na nyinyi, sisi tunawapenda, lakini tumetaka tuweke kwa mwangaza, tuweze kutembea pamoja, tuweke wazi.
Tuweke wazi. Na sisi tunahitaji tu kusamehewa. Hii mambo imebeba mambo mingi, imetuharibia vitu mingi.
Msamaha ndio tunataka tu kutoka kwenu.
Visirani zinatufuata juu ya maombi yenye ifai.
Imagine. Mbona sasa tuteseke juu ya mtu mwingine? Mbona tuteseke juu ya mtu mwingine? Sisi tulikuwa kazi. Tulikuwa kazi, mnafaa mtuelewe.
Na tulikuwa tunangojea ku advertise kazi zetu juu sisi tumepromisiwa kufunguliwa channel pia.
Lakini biashara zetu ni ukweli, sisi tuko na biashara. Mimi mmeshuhudia mkuja wengine kwa duka mnanunua kitenge na wapea. Wengine mmetuma pesa na watumia vitenge zenu. Ice mnaona wanatumanga paka ice paka Rodway.
Na pitumanga hata road, hata huyo mama wanaweza comment hapa, wala mama anatumianga road ice. Naweza comment hapa.
Hata Watchdog atawapruvia, awaambie ni ukweli, juu tutamfikisha paka kwa kazi zetu. Tutamfikisha paka penye tunapatikana.
Hata tunaenda naye kwa shamba akaona ile kazi nilikuwa nafanya.
Nani nitaenda naye paka Uganda nimuonyeshe paka boma ambayo nimetoka. Mimi sitaki uongo na hatutaki uongo. Hii mwaka hatutaki uongo. Tunataka kusonga mbele, tunataka tutembee katika njia yenye ambayo inafaa. Mama Gift, kama anataka kipindi tutapiga kipindi
Tutaendelesha part 2. Kamacha and Mama Gift and Albanas part 2.
Yeah, lakini
Tuendelee mahali tuliachia kipindi yetu ilikuwa kwa divorce. Tuendelee hapo. Ni divorce iwe.
Tutaendeleza kipindi, lakini kwa sahi kwanza lazima hii mwezi tumalize kukiria je, tuambie ukweli wa kila kitu.
Wa kila kitu.
Na wakati tutaanzisha kipindi bado tutakuja tuambie sasa kesho tunataka turudishe ile kipindi ye.
Yes.
Na mtaochi tu, lakini mkijua ni kipindi.
Kipindi.
So guys, tunawapenda sana. Mzidi kutuombea.
After hii tutawawekea ingine, after hii sasa na yenye inaingia. Tutawawekea ingine tuwaelezee zaidi na zaidi.
Mtusamee yote penye ambapo tuliwakosea, mtusamee na mbarikiwe sana. Bye bye.
Kwa elimu tunawapenda sana na tafadhali mtusamee.